Mwenyekiti wa Baraza la Mji Wete Zulfa Abdalla Saidi amesema utoaji wa taulo za kike utapaswa kuendana na kutolewa elimu ya matumizi ya taulo hizo ili kuepusha athari zinazoweza kupatikana kwa kuzitumia vibaya. Mwenyekiti huyo ameyasema hayo wakati akifungua mafunzo juu ya athari ya mimba za utotoni na madhara ya kutoa mimba kwa wanafunzi wa skuli ya Chasasa Wete Pemba. Amesema matumizi ya taulo hizo kwa muda mrefu kunaweza kusababisha madhara na magonjwa yakiwemo UTI, mwasho katika sehemu zao za siri na magonjwa mengine ya ngono.
Utakapotumia hizi kupitiliza muda wake, unaweza ukapata athari, na athari kubwa utakayopata ni UTI, kwa sababu umekaa nayo hii kwa muda mrefu sana. Inaweza kusababishia hata mwasho, ukajikuta mwasho umekuwa mwingi kwa sababu umepitiliza. Haitokuwa vyema, haitokuwa busara kwa mtoto wa kike, hasa kama nyie mliokuwa mshapata elimu hii kupitia Pepo Huda, mkawa ndio ambao hamtekelezi yale ambayo mmesomeshwa.
Kwa upande wake, mwakilishi wa ofisi ya mrajisi wa NGOs Pemba, Sada Abubakar Khamis, amepongeza jumuiya ya Pepo Huda ya Wete kwa kutoa mafunzo ya afya ya uzazi kwa wanafunzi.
Shukrani za pekee ziende kwa jumuiya ya Pepo Huda, jumuiya ambayo leo hii ndiyo iliyotukusanya hapa kwa ajili ya mwendelezo wa mradi wao wa elimu ya afya na uzazi kwa vijana wa kike na wanawake waliofikia umri wa balehe. Na mradi huu unatekelezwa na jumuiya hii hii ya Pepo Huda.
Akiwasilisha mada ya mimba, Hudhaifa Said Salum kutoka Umati ametaja athari za utoaji wa mimba, huku sheha wa shehia Mtemani Mrisho Juma Mtwana akiwataka watoto wa kike kujiweka mbali na vijana wa kiume.
Leo unafanya na huyu naenda kutoa, leo unafanya na huyu naenda. Kwa hiyo kuna madhara kama vile kaswende, kisonono ambao unakuja kuyapata kwa upande wa mwanamke kwa utoaji wa nini? Mimba.
Mwende mkayafanyie kazi na mjiepushe na vishawishi vya hapa na pale, kwa sababu nyinyi wasichana nyinyi, mimi mara nyingi hukuoneni mnacheza cheza na vijana wanaume.
Mada zilizotolewa katika mafunzo hayo ni mawasiliano, athari za utoaji wa mimba, unyanyasaji au ukatili wa kijinsia, mimba katika umri mdogo. Mafunzo hayo pia yameambatana na ugawaji wa taulo za kike kwa wanafunzi wa dakhalia katika skuli ya Chasasa Wete.